Ya, natumai u mzima wa afya. Nisipoteze muda, bila shaka niende kwenye pointi moja kwa moja ya kwamba Mbarikiwa Kaonewa kwa sababu ya harakati zake za upambanaji wa hapa na pale. Kifupi Kaonewa kwa kuzawadiwa hicho kifungo alichopewa. Haya ndiyo malipo ya kila anayepambana, anayepambania haki, anayepambania usawa. Haya ndiyo malipo yake. Na sehemu mlioingilia ya kwamba kutokusajili kanisa, nadhani bila shaka hiyo kwa wenye akili watajua moja kwa moja kwamba hiyo ni njia iliyotumika kuingilia, lakini kiuhalisia na ukweli wa mambo mnajua kabisa hapa tunaingilia kama mlango, ila sababu kabisa ipo mnayoijua, lakini ni wazi kabisa, inajulikana kabisa ni huwa anakosoa baadhi ya mambo, hakosoi mema, anakosoa mambo kwa nia, kwa lengo la kujenga. Anakemea mabaya na ubaya unaotendeka na kutendwa na watu kwa nia njema, kwa lengo jema, kwa dhumuni jema la kujenga na kisha kwenda sawa. Lakini pia anashauri baadhi ya mambo katika serikali na watendaji wengine kadha wa kadha, lakini pia huwa anapongeza mahali ambapo mtu ama watu wamefanya mema fulani, hususani wa huko watendaji wa juu. Sasa kwa sababu ya hiyo mmeamua ama wameamua kumfunga kwa hiyo miaka 3 na siku 14 kwa gia ya kusema kwamba hajasajili, lakini bila shaka iko wazi na inaonekana kabisa alivyopambana na nyaraka kabisa, alivyoziweka wazi, zipo kwenye nyimbo zake, wimbo wake, zipo ziko wazi kabisa, lakini umeamua kukataa na kumzawadia hiyo miaka kadhaa jela. Bila shaka uzuri malipo ni hapa hapa duniani. Ukitenda jema fulani ama ukitenda ubaya fulani ni kwa ajili yako mwenyewe, wala si kwa ajili ya mtu mwingine. Basi itakuwa ni kwa ajili yako, basi wewe na kizazi chako cha nyuma. Iko wazi, malipo ni hapa hapa duniani.